Serikali wilayani Ukerewe mkoani Mwanza inafanya jitihada kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ulioua watu 8 na wengine zaidi ya 80 kuugua. Ugonjwa huo uliozuka wiki 2 zilizopita katika eneo la wavuvi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Innocent Alois aloko Mwanza.
Akiongea na Azam News jijini Mwanza, mkuu wa wilaya ya Ukerewe Joseph Mkirikiti amesema hadi kufikia hii leo ni wagonjwa 6 pekee wamelazwa katika hospitali ya wilaya hiyo baada ya wengine zaidi ya 20 kuruhusiwa mwanzoni mwa juma.
Jambo kubwa ambalo lilitupelekea kupata gonjwa lile ni kwamba watu wetu bado katika swala zima la mazingira, hasa matumizi ya choo, walikuwa wako nyuma sana. Kwa hivyo kama serikali ya wilaya tulipopata habari kwamba kuna dalili sasa ya kipindupindu kuwepo Irugwa, tulichukua hatua za haraka za kupeleka madawa, kupeleka wataalamu wa afya ili kuweza kutoa tiba kwa wale waliopata ugonjwa ule.
Licha ya jitihada mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na serikali wilayani humo, ikiwepo elimu kwa jamii ili kuondokana na imani za kishirikina na kuhamasisha matumizi ya vyoo na unawaji wa maji kabla na baada ya kula, Mkirikiti anatoa agizo kwa utendaji wa halmashauri.
Kwa sababu wale watu wengine hawa walio visiwani wanaishi kwa mazoea. Mtu akiugua kipindupindu anasema amelogwa, kama vile ilivyotokea pale Irugwa. Ndio maana tulipoteza watu wengi sana mwanzoni, maana mtu anaharisha na kutapika, wao wanasema kala sumu. Sasa sumu waliokula ni uchafu tu, sio jambo lingine. Kwa hivyo tutahakikisha kila mtendaji anatimiza wajibu wake kwa yale mambo ambayo ni ya msingi pale. Sio mkuu wa wilaya ndo anakuja kugundua kwamba mtu hana choo, wakati kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, kuna serikali ya kijiji. Hizo serikali zinafanya kazi gani? Kwa hivyo nikifika nikikuta kwamba mtu hana choo, kwanza lazima tuwajibishane tu, lakini wale ambao watakaidi lazima tuwafikishe mahakamani na sheria ichukue mkono.